Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa, ili nikufahamishe vile hali ilivyo. Vile mnajua wa Kenya, katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Uhuru Kenyatta alikuwa anamuunga mkono hayati Raila Odinga wa ODM katika kiti cha urais. Alimlenga naibu wake ambaye sasa ni Rais William Ruto. Wakati huo akaambia Wakenya msichague William Ruto, akawaambia Wakenya mchague Raila Odinga. Baada ya William Ruto kuchaguliwa kuwa amri jeshi mkuu na rais wa Kenya, inadaiwa baadhi ya Wakenya walianza kulia hapa na pale wakisema, laiti tungelijua, tungelisikiza kile ambacho Uhuru Kenyatta alituambia, lakini tukakataa. Baada ya madai hayo kutanda katika taifa la Kenya, Uhuru tena amejipuka wakati kulikuwa na mazishi ya mwenda zake aliyekuwa seneta katika kaunti ya Kirinyaga, wakakutana na Rigathi Gachagua pale, kisha baadaye akasema hata makanisa wakati huu msije mkadanganywa. Mimi niliwaambia hamkusikia. Sasa siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu 2025, Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto ameweza kumwendea na kumvamia Uhuru Kenyatta hadharani, jambo ambalo limeweza kusababisha mpasuko mkubwa kuwahi kushuhudiwa katika taifa la Kenya, hasa katika sekta ya siasa, huku Ruto akiamua kumjibu Uhuru Kenyatta vikali. Siasa za mwaka 2027 zikiendelea kuchacha. Ni kivipi Ruto mwenyewe amemjibu ama kumvamia Uhuru Kenyatta? Naomba tuweke hiyo sauti vile aliweza kumjibu, kwa sababu sauti yake itaunda msingi hasa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Tumsikize Rais William Ruto.
Wengine wanatueleza, wanatupatia lecture mrefu, sijui mimi nilisema, sijui mimi nilisema. Ile ulisema ni yako, lakini ile itafanyika ni mapenzi ya Mungu. Kuna kiongozi anachaguliwa kwa makosa. Kila kiongozi, Biblia inatuambia kila kiongozi ama uongozi uliopo umeruhusiwa na Mungu. Hata uwe na ushawishi kiasi gani, wewe hautaamua, ni Mungu ataamua. 2022 wengi hawakuamini inawezekana, lakini Mungu alipanga. 2027 Mungu atapanga.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto akasema ya kwamba tumesikia wengine wanasema, oh, mimi niliwaambia, oh, mimi niliwaambia. Ile ulisema ni yako. Sasa alikuwa anamlenga Uhuru Kenyatta. Ile ulisema 2022 ni yako, na hii ambayo umesema hivi majuzi kwa mazishi ni yako. Lakini yale ambayo yanafanyika ni mapenzi ya Mungu, kumaanisha kuchaguliwa kwake ni mapenzi ya Maulana. Kila kiongozi anaruhusiwa na Mungu, hata uwe na ushawishi upi, hata uwe na ushawishi Mlima Kenya, hata uwe na ushawishi Kenya mzima, huwezi amua, ni Mungu tu ataamua. Na 2027 Mungu yule aliamua 2022 ndiye ataamua 2027. Amemjibu hivyo. Lakini sasa haya yote tunayashuhudia kwa sababu ya siasa za mwaka wa 2027. Kila mmoja anaendelea kujitetea na kujipigania ili kuhakikisha ya kwamba amechaguliwa 2027. Na wakati huu mrengo upinzani ni ishara tosha, ni wazi kwamba wameungana na Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta anaunga mkono Dr. Fred Matiang'i wa chama cha Jubilee.
Na Fred Matiang'i ameungana na kina Rigathi Gachagua, Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na Martha Karua kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa Rais William Ruto kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo leo, siku ya leo tena Jumapili tarehe 5 mwezi wa 4, Rigathi Gachagua ameweza naye kumjibu baada ya William Ruto kuzungumza hivyo kwa kusema ya kwamba yule Mungu ile yako ulisema Mungu ndiye aliamua, na vile aliamua 2022, 2027 atakuwa ameamua tena. Sasa Rigathi Gachagua, hii Kenya siami iko na hata wakati hautaki kucheka unajipata we mwenyewe unacheka. Na tunaendelea kushuhudia vitimbi katika taifa letu la Kenya kwa sekta ya siasa. Hata hamna haja ya kufungulia televisheni kuangalia vitimbi. Nowadays fuatilia siasa, utacheka. Hii Kenya tuami, hapa ndipo tuna stahili kuishi wakati wote, tufurahie siasa za Kenya. Sasa Rigathi Gachagua, sikiza vile anasema. Wewe William Ruto umeweza kusema Mungu ndiye anaamua. Sasa amesoma kitabu cha Samueli, naomba kuweka Rigathi Gachagua amesoma kitabu cha Samueli wa kwanza na ameweza kutumia yale ambayo yameandikwa kwa Biblia kwa kusema ya kwamba 2022 Uhuru Kenyatta alitumika kama Samueli kuwaambia Wakenya msichague William Ruto. Lakini Wakenya wakaamua wakamchagua William Ruto. Sasa anafananisha Ruto kama mfalme Sauli. Wakati Samueli aliwaambia mambo ya Sauli ni mabaya, wakaanza kulia, wakarudi kwa Samueli. Samueli tena amekuja kwa mara ya pili. Sasa huyu anasema ni Uhuru Kenyatta, ametuambia Wakenya sasa tusimchague tena William Ruto. Sasa anafananisha Ruto kama Sauli na Uhuru Kenyatta kama Samueli. Ile information alikabidhi Wakenya before 2022 ameirudia tena. Tusikize vile siasa ziko. Tusikize Rigathi Gachagua.
Nimeona Kasongo akilia ati yeye alichaguliwa na Mungu, ati Uhuru Kenyatta hawezi mwambia kitu chochote, ati alichaguliwa na Mungu. Wewe Kasongo ulikuwa unajifanya ni mtu ya Biblia, ulikuwa unakuja hapa mlimani, unaenda kanisa ile siku moja ukiwa na milioni 2, ukatudanganya tukiwa tumefunga macho. Let me answer William Ruto, you have said that you are God chosen and Uhuru Kenyatta cannot do anything about it. Let me refer you to the story of King Saul. 1 Samuel verses 8. The people of Israel demanded a king so that they could be like other nations. God through Samuel warned them that a king would take their sons to war. The people refused to listen and still wanted a king. Uhuru Kenyatta alikuwa Samuel, akatumwa na Mungu atuambie sisi watu ya mlima ya kwamba ukiwa rais utatutatiza, utahangaisha Kenya, utaua watoto, utapiga wengine risasi kwa mguu, utaiba mali yote ya Kenya. Lakini Mungu alikuwa ametuma Uhuru Kenyatta akiwa Samuel atuhatarishe watu yake tusikumfanye mfalme. Sisi tukakataa kusikiza Samuel. Mungu akamwambia Uhuru Kenyatta, Samuel, wacha waumie, let us give that bad king they want. Akatupatia Saul. Wewe umekuwa Saul, umetuhangaisha. Wewe you are King Saul. Na Samuel anatuambia musirudie makosa. Mungu alikuwa amenituma Uhuru Kenyatta nimwambie watu ya mlima, huyu Ruto ataumiza nyinyi, atamuhangaisha. Uhuru Kenyatta anasema watu wangu, musirudie makosa mulifanya, musithubutu kupigia kura William Ruto kwa sababu mtahangaika.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Umesikiza vile ameweza kumjibu yeye mwenyewe. Na katika siasa hizi za 2027 ndizo zinasababisha viongozi kung'ang'ania kuongea mambo mengi. Uongozi wa 2027 ndio umeleta haya yote ambayo tunaendelea kushuhudia. 2027 General Elections Factor. Ndio maana wanarushiana vijembe hapa na pale. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameapa liwe liwalo liwalo na liwe. Atahakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani 2027. Na vile tunapotazama kwa undani, Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba amelipiza kisasi kisiasa, kwa sababu baada ya kuchaguliwa pamoja na Ruto katika uchaguzi uliopita, baada ya miaka miwili aliweza kumng'oa kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Ruto hakusema wabunge acheni hiyo maneno ambayo mko nayo, kwa sababu huyu naibu rais ni wangu, ni mimi niliweza kumappoint. Aliwaruhusu wakaendelea na kumuondoa Mamlakani. Sasa na yeye anataka kuhakikisha ya kwamba vile alienda nyumbani hakuserve ile miaka ambayo inastahili, na yeye ameenda nyumbani 2027. Kwa hivyo siasa hizi ndizo zimesababisha haya yote tunashuhudia katika taifa letu la Kenya. Lakini nimeona mradi programu nyingine imeanzishwa ya kusema ni kukadi. Vijana wanasema ya kwamba liwe liwalo, wakati huu sio kukaa kwa mitandao, wakati huu sio kuambiwa nini nini. Lazima watapanga foleni ili kumchagua rais na viongozi wengine, iwe ni mwakilishi wodi, iwe ni mwakilishi wa bunge, mbunge, iwe ni seneta, gavana, mwakilishi wa kina mama. This time round lazima wachague viongozi wale ambao wataleta maendeleo, wala sio wale ambao wanatoa ahadi ambazo hawawezi kutimiza. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are then, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.